Ndo Yanga. Hii ndo Yanga. Ni nguvu moja eh?
Ah, hiyo sasa Simba.
Sasa bwana, mambo vipi?
Bwana niko poa, niambie Mola Mali.
Mungu ni mwema kwa kweli. Eh bwana, tuangalie kitu kimoja. Tuizungumzie Dar es Salaam Africans baada ya kuchafuliwa na baadhi ya wachambuzi. So taasisi ikatoka mbele kusema kwamba kuomba msamaha ndani ya Dar es Salaam Africans, lakini inaonekana ni wazi Wilson Oruma amekataa kabisa kuomba msamaha, amekataa kuiomba msamaha na anahitaji waende mahakamani ili ushahidi anasema yeye anao.
Kwanza tuweke sawa hapa, tusiseme baadhi ya wachambuzi, tuseme baadhi ya mchambuzi. Huyu mmoja amelokea gari kwa mbele tu, yaani kaingizwa kwenye chaka bila kujielewa, ameingizwa kwenye chaka. Wana sio Uingereza, sio Uingereza huyu. Huyu ameingizwa kwenye chaka ambalo chaka yeye hakulijua, baadaye lina moto mbele. Mimi nifuatilia sana skendo hili la Wilson Oruma katika kuizungumzia Yanga katika mazingira ya kwamba Yanga imetoa rushwa katika mchezo wa Mbeya City. Nimeona wachambuzi wengi ambao nafuatilia mchi wote wametulia kama maji ya kwenye mtungi, na wamekuja kujua kwamba yule bwana alikuwa anatumia madaraka katika ile kipindi cha redio kwa matakwa yake, sio taaluma yake inavyotaka. Na ndio maana viongozi wake wa taasisi wametoka mbele, wamekuja kuomba radhi Yanga Afrika, na sisi kama Yanga tumeipokea ile radhi, sababu tunajua moja kwa moja yale maudhui hayakupita kwanza kule kwenye idara yao, lakini na imani yale maudhui kama angalipita kwenye idara yao wala wasingekubali ile taarifa itoke. Lakini mwisho wa siku sababu alikuwa nalo na kwenye moyo wake akalitoa, taasisi imekuja mbele imeomba radhi. Yeye anasema siombi radhi, ana ushahidi. Sasa hapa tuongee na viongozi wetu. Hii kauli ya Wilson Oruma aombe radhi ili tusimpeleke kwenye mabano, sisi kama wana Yanga wala tukubaliane nayo. Yule kama ana ushahidi tuondoke naye. Tukiondoka naye tunakwenda katika mazingira ambayo ya kisheria, na ili sisi Yanga tujioshe katika jambo lile, lazima tuondoke naye, twende kwenye vyombo vya sheria akachunguzwe yule bana, ushahidi anao. Kama ana ndio salama yetu sisi Yanga tunatoka kwenye zile kashfa, kwa sababu ile kashfa inawaua nguvu hata mashabiki wa mpira, watu ambao wanawekeza kwenye zile klabu. Lazima tukubali tuende naye ng'adu kwa ng'adu. Yaani yule kama kweli anaenda kuchomoka akachomokee mahakamani, wanasheria wa kama nao wanasheria Yanga Afrika, ili tuje kuona je, kile ambacho Yanga ameshutumiwa ana uthibitisho, na kikiwa kina uthibitisho maana yake sisi kama Yanga tutawajibika katika mpira wa Tanzania. Na kama itakuwa Yanga hatuna shida, yeye ndio mwenye shida, basi yeye achukue mkondo wake. Alipewa nafasi ambayo ilikuwa ya, mimi nasema ilikuwa nafasi ya sijui ya kumuonea huruma au tuseme si nafasi ya nini ambayo alipewa kuomba radhi. Mimi na imani kama angekuwa mtu mwenye kujielewa angalipita mbele, angaliomba radhi, viongozi wetu angalikubali, lakini sisi wananchi tungalilalamika, mwisho wa siku jambo lingeliisha. Yeye ameona bora awe sugu, awe mbishi, mimi na wewe tuondoke naye.
Ni wazi labda ameamua kukataa kwa sababu ameamua kukataa ni kwa sababu labda ameona huu ni mtego.
Mtego kwamba alikuwa anajua kabisa akisema sio kweli naomba radhi Yanga wataendelea. Mimi nadhani Yanga waungwana walimwambia kitu kizuri sana. Kikubwa ni taasisi Yanga umeichafua, toka mbele, iombe radhi kwa sababu wewe ni binadamu, sema umeteleza. Kumbe yule hajateleza, amenuia. Sasa na wewe tushari sasa tuondoke nayo. Kama amenuia shari tuondoke nayo. Na ile mimi najua viongozi wa Yanga wasikivu, waelevu, mimi na imani huyu atomwacha. Hilo baraza la wadhamini tuko nyuma yao, washabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, kuitetea klabu yetu. Kwa sababu mwisho wa siku ile skendo kwetu sisi sio mzuri. Tunachukua wachezaji wa fedha nyingi. Kuna wadhamini anaweka fedha pale. Alafu mwisho wa siku unakwenda kununua timu kama Mbeya City. Hivi kweli? Hivi mtu unaweza kumwambia alipie kadi katika mazingira hayo kama anaweka fedha nyingi, alafu mwisho wa siku mpaka Mbeya City unakwenda kumuonga ili upate matokeo? Ni jambo ambalo sio zuri. Mimi niwapongeze wachambuzi wote ambao nimeona wamekaa kwenye mstari. Yanga tukatai kusemwa, Yanga tukatai kukosolewa, usifishi kwenye kashfa. Kwa hiyo na imani waandishi wote wamekuja kugundua kwamba yule mwandishi mwazao kateleza, ametutia sisi kwenye kashfa. Hasa kashfa sio mzuri. Mimi nina imani kama alikuwa mtu mwenye kujielewa angetoka mbele pale popo nafasi, nadhani viongozi wangalimsamehe, hata sisi tunganungunika, lakini mwisho wa siku viongozi wangalikuwa wameamua.
Maumivu ni makali kiasi gani inapoguswa Yanga na kashfa?
Inaumiza, inaumiza kwa sababu asikwambie mtu unapokuwa shabiki wa timu yako ambayo unaipenda kutoka moyoni, afu anakuja mtu mmoja kwenye taasisi kwa matakwa yake apate followers wengi au afurahishe timu fulani, anakuja kuchafua kwenye kashfa kama zile. Sababu bila kuficha Yanga Afrika unajua katika mlolongo ambao tunakwenda nao, tuna mlolongo wa matawi. Mwanachama wote akiona klabu ambaye anaitumikia kwa dhati, analipa ada, anasafiri. Hivyo wewe jiulize, unatoka hapa kuifuata Yanga yako labda Mwanza, alafu unaambiwa kwamba timu yako imekwenda Mwanza Umetumia zaidi ya 80,000, zaidi ya 100,000, 150,000, alafu na mbele matokeo uliyopata au kuyapata kihalali kwenye picha umeyapata kununua. Wewe unajisikiaje? Wewe kabisa moja kabisa hao mtu anakurudisha nyuma. Unatoka hapo unaelekea Dodoma, unatumia hela zaidi ya 100,000. Ukifika hapo unapata sare na Mtibwa, alafu anakuambia Mtibwa wazuri. Lakini Yanga ikipata matokeo mengi anakuambia Yanga imenunua. Kwa hii kama sisi kama wana Yanga lazima ituumize akili yetu, ametuvuruga kwenye klabu yetu, lakini mwisho wa siku tuna imani viongozi wetu watasimamia klabu yetu vizuri, na bodi ya wadhamini na wanasheria tutasimama kwenye sheria inasema nini, ili klabu yetu isafishe, tuangalie maisha mengine yanayoendelea.
Ni wazi yeye anataka mwende mahakamani, maana yake ana ushahidi ambao umekamilika.
Na ndio vizuri kama Yanga tulifanya hilo jambo, nishakwambia sio zuri. Kama ana ushahidi ambao umekamilika atakuja nao mbele, basi viongozi wa Yanga atajibika. Na kama sio kiongozi, na kama kuna kiongozi aliajibika, atajibishwa huyo kiongozi na taasisi. Lakini sina imani mimi kama timu kama Mbeya City unaenda kuinunua, una Pacome, una Dube, una Maxi, una wachezaji wakubwa tu, akina Duke Abuya, akina yaani unakwenda kununua Mbeya City kweli? Hivyo kama timu yako unaipenda kweli, hata kama ndio ikatokea kweli klabu yako kama Yanga Afrika sasa hivi kainunue Mbeya City, ni jambo ambalo na moja kwa moja kama itakuwa liko hivi itakuwa liko sawa. Mimi na imani viongozi wetu hawezi kufanya ujinga kama ule hata siku moja. Yaani ukanunue Mbeya City, hii Mbeya City ambayo imeshachoka sasa hivi inataka kushuka daraja, haiwezekani. Yule aliamua kutuchafua na sisi turuke naye.
Ni upangaji wa matokeo, lakini
Yes, na amesema upangaji wa matokeo. Si ndio akasema Wilson Huruma. Basi tunaye akatuonyesha ushahidi. Anaposema Yanga ilipita hapa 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 hapa. Maana nao ushahidi wenyewe unakuwa una shida sana wewe. Bado kisha onekana wewe unaonekana unachozungumza kina ukweli. Unatakiwa kutumia njia nyingi sana kwa sababu kuna vitu ambavyo mpaka uwe na ushahidi navyo. Lakini sio sema tu mwalimu alipanga timu, wachezaji ambao hawachezi, sijui viongozi walisimamisha wachezaji. Unakuta ushahidi wake ambao kama hujatulia unakwenda jela. Unakwenda jela bila shida yoyote. Na sisi Yanga tusimwache, tuonyeshe mfano kwa waandishi wengine. Hatukatae kukosolewa, lakini kosoa katika milongo ambayo ile klabu inakosea.
Watu walio wengi walikuwa wanatamani waone TAKUKURU imeingilia kati kwenye swala hili, ikiwezekana na TFF, kwa sababu walishaingia ubia kati ya TFF na TAKUKURU kwenye swala zima la uchunguzi wa mambo ya rushwa kwenye michezo.
Kwa hiyo nadhani wewe jambo hili TAKUKURU hawatahusishwa. Toka siku lile lile taarifa ilivyotoka, TAKUKURU washaingia msituni, wanatafuta ukweli. Hata kama sisi Yanga tusipomshtaki yule, TAKUKURU ingalikuja tu, kwa sababu rushwa mtu wa kwanza ambaye atakuwa ifuatilie TAKUKURU. Shirikisho la mpira wao na wala kazi yao ya kufanya. Mbeya City sijajua wametulia, sijui wamependa wao kuambiwa timu wameuza. Maka sijui wao wamefurahia vipi. Na maana kama kashfa hiyo ndio kila Mbeya City na wauza, wao kama Yanga ametoa rushwa wao wamepokea. Rushwa ambayo inatuhusu wote. Mimi nina imani yule kazi anayo. Tukimaliza sisi Mbeya City nao wanakuja. Kwa hiyo ajipange. Tukimchukua sisi katika majambo yetu Mbeya City anakuja kukandamiza hapo hapo. Kwa hiyo utasahau kweli kwenye viwanja vya michezo ule. Wewe subiri sana. Yaani yule abukanyaga moto. Sisi kama Yanga tukiona kabisa kuna mtu ambaye anakuja kutuchafua brand yetu katika kitu ambacho hakina maana. Alafu wewe unatujua bwana. Wewe kila hizo shirikisho kila siku anakuambia tumepita kwenye msumari wa moto. Msimu tumepita kwenye msumari wa moto, maana yake Yanga vyetu tulisimama katika ukweli ambao tunajua sisi. Hao wanaomsaidia machawa wake ambao wako upande wa pili waache wamsaidie, lakini kuna chawa mmoja nimemsikia amesemaje? Yanga ametufungulia njia bana. Kumbe inawezekana watajifunza kupitia kwetu kila msimu katika ligi ya Tanzania NBC. Kila siku watajifunza watu wa Simba kupitia Yanga. Kwa sababu sisi tuna viongozi ambao wanajielewa. Huwezi kukaa tu kuichafua klabu ya Yanga alafu wewe sisi tunakuangalia. Kitu ambacho kinawezekana tutaruka na wewe.
Shukrani sana.
Asante sana.